Afrika Kusini, sijui wapi huko.
Yanga ya unga unga mwana.
Yanga ya unga unga mwana, Yanga kutembeza kopo la chooni kuomba hela bukubuku. Wallace Karia kashatoa sana hela.
Leo hiyo umevuka mto.
Leo hiyo unavuka mto au sio bwana, unatukana mamba. Ushanisoma? Wanamtukana ule mwamba kwa sababu gani? Hawana shukurani. Yale, ile misaada yote angepeleka Coastal Union. Sasa hivi wanatanga wanamshukuru. Sema hakutumia akili, hawajui vizuri hawa watu. Sisi tunawajua hawa kuliko wao wanavyojijua. Kalikonji wamemtuma. Mimi nakuthibitishia Kalikonji wamemtuma. Ushahidi uko wazi. Ukisikiliza tu maneno ya Kalikonji, unaona huyu katumwa.
Kinachowabeba Yanga wao hawajazungumza chochote mpaka sasa.
Katika hicho kipengele hata sisi tunakiweza.
Au inabidi waseme chochote ndio tujue hawajamtuma.
Hawawezi kusema chochote. Hawawezi kusema hawajamtuma na wala hawawezi kusema wamemtuma kwa sababu wamemtuma. Na hizo tekniki sisi tunazijua. Ndio maana nakwambia sisi tunawajua utopolo kuliko wao wanavyojijua.
Janja zote wanazofanya.
Kila kitu sisi tunajua, na ndio maana tulimwambia Wallace Karia kitambo kwamba bwana, hawa watu unawabeba hao watakuponyoka siku moja. Chukua bati nani ile ya kubebea ile mbeleko ya bati ile. Hawa wajinga wanatoboa. Hawa wajinga wanachana bati wanatoka. Ndio hili sasa linaonekana hili. Kalikonji wamemtuma viongozi wa Yanga aende akalopoke yale maneno. Yaani ile ni kutumwa live. Kapewa chochote kitu mwezi wa Ramadhani, sikukuu kesho kutwa tu hapo panapo majaliwa. Au sio bwana? Hana mpango wowote ule bwana Kalikonji. Hana mpango wowote ule wa kufanya. Au sio bwana? Mwisho wa siku anaamua kufanya nini? Kuchukua chochote kitu kulopoka maneno. Kwa mtu mwenye akili timamu, kile kitendo tu cha kusema kwamba viongozi wa Yanga hawawezi kutoka hadharani kwa sababu wanaogopa kufungiwa, basi tumejua kwamba katumwa.
Waliosoma Cuba washaelewa.
Ehe, tumeshajua kwamba huyu wamemtuma. Yule wamemtuma. Na mimi nakupa siri, kama kweli hawa Yanga wanajua kuvuta bangi vizuri, Karia atapanga siku ya mechi ya dabi.
Wamesema hawaji.
Wasije, kama kweli wanavuta bangi wasije. Kwa sababu jamaa kashawachoka.
Jana nimeona press pia ya wazee kutoka makao makuu Dodoma huko. Wazee wa Young Africans na wenyewe wametisha press, wamesema hawahitaji dabi ya mwisho ni ile iliyochezwa jana, Yanga Princess na Simba Queens. Hawahitaji dabi nyingine.
Wale wana akili wewe, wale wanavuta bangi lakini bangi zao wanavuta vizuri, hiyo siku timu wanaleta.
Sasa hii wanatuchezesha kinyamasonge.
Tekniki watakayoifanya ya kwanza, watajifanya kuwatuma viongozi wa serikali ambao wana unasaba nao. Nadhani unawajua wote. Watajifanya hao kukaa mbele ya waandishi wa habari na kusema kwamba bwana, tunawaomba Yanga wacheze hiyo mechi. Hilo la kwanza. La pili, tumeshalishtukia wanaanza kudanganya umma kwamba eti nani Mguto pamoja na Kasongo wamekwenda kumuomba bosi wa GSM ili awaombe wao wacheze. Hiyo issue sisi tushaishtukia. Hakuna cha Kasongo kuomba wala Mguto kuomba. Ni tekniki zao, wanajitekenya wenyewe.
Kumbe msimamo hawana.
Hawana msimamo. We mtu mwenye ambaye akili yake mbovu ashaikuwa na msimamo. Hamna kitu. Waluguru wana kauli wanasema mwitwi mduhu. Ushaona bwana? Ndio hao jamaa, yani kichwani hamna kitu. Mwitwi mduhu, ndio hao jamaa. Ushawahi kumuona mtu ana msimamo hapo? Kichwani hamna kitu, anatoa wapi msimamo? Hawezi kuwa na msimamo huyo mtu. Hawa wanacheza TFF wasiofie lolote, Simba wasiofie lolote. Mechi ipo, wanaleta timu hawa. Wewe chukua maneno yangu hifadhi mfukoni kwako. Ushaona bwana? Muda si mrefu hapo utaona place ya kiongozi yote wa serikali ambaye wana unasaba naye. Huwezi kumuona Majaliwa.
Anaongea mambo yake mengine afu anachomekea.
Bwana, tunaomba Yanga hiyo mechi wacheze tu. Kwa sababu gani? Washashikwa mahala pabaya. Wasipoleta timu adhabu itawakuta. Na sasa hivi Karia kashawachoka tayari.
Hataki kuwa tena kuwabeba beba.
Karia kashaonyesha kabisa kwamba mimi nimewachoka hawa watu. Kama hawawezi mpira wakacheze sinema za X. Ushanisoma? Kama wamechoka mpira wakacheze sinema za X. Manake sinema, mimi ni film director brother. Najua sinema. Pale hamna mwigizaji hata mmoja wa filamu za nani? Za kuelimisha pale. Wakacheza sinema zao za ajabu ajabu huko.
Ndio wanamudu huko.
Ndio wanamudu kule sinema za kina mama nani sijui yule mama Janeti yule.
Kwa hivyo nyinyi nataka kuniambia mmeungana moja kwa moja kabisa na kauli za Wallace Karia.
Hey, Wallace Karia kaongea pointi kabisa. Sisi tuna yani kama vile mtoto mdogo ambaye sasa hivi sasa amepambazuka akili anaanza kutembea. Ndio Karia kashagundua kwamba amebeba vitu vya ajabu ajabu muda mrefu. Sisi hatutaki atubebe.
Mpira uende kwa haki, tuone kama watu watatoboa hawa.
Kwamba mpira ukichezeshwa kwa haki zote hakuna timu itatoboa.
Kwanza wanakufa. Hiyo klabu inakufa kabisa. Mpira usimamie haki. Mimi nakupa siri, Utopolo anakufa ndani ya msimu mmoja tu. Hawapo. Sasa hivi kuna kesi, wewe unakumbuka nani yule mchezaji anaitwa Kambale yule, walimtoa Afrika Kusini. Sasa alikuja hapa akacheza bila vibali hapa. Hawa nani hawa wapuuzi hawa washawahi kumiliki wachezaji 12 wakati kanuni zinataka wachezaji 10. Karia anawabeba. Huyu nani aliyetoka juzi juzi hapa, achana na hii kesi ya nani yule mablichi yule waliomtambulisha. Achana na Kisinda, kuna Okra sasa. Si ndio alikuja kama mzimu amemfunika funika kama shumileta, au sio bwana? Kesi yake si wameshalipa tayari? Si ndio? Kuna nyingine tena.
Inakuja hiyo.
Kuna watu watatu tena wanadai. Wanaibua kesi na wao. Ngasa mpaka leo bado anadai pale.
Anko miaka yote hiyo.
Anko mpaka leo anko bado anadai.
Anko kastaafu muda.
Ibrahim Ajibu bado anadai brother. Gadiel Michael bado anadai mpaka kesho.
Ni vile tu ni wazawa ndio maana.
Sasa wale wote wakiibuka wale mwakani wanapigwa tena bani. Safari hii TFF hawatawabeba. Wakipigwa bani wakisajili wanapigwa bani nyingine.
Kauli nyingine ambayo imemuuma sana Haji Manara ni swala la Wallace Karia kusema wanachokifanya viongozi wa Yanga pia au wanachokifanya Young Africans ni utoto. Hii kauli ya kuitwa watoto nimewauma pia.
Mimi naona kama vile ni kauli ambayo ina upendeleo ndani yake.
Kwa nini?
Kauli ambayo ingekuwa sahihi kabisa, wanachokifanya viongozi wa Utopolo ni uchizi. Yaani ule ni uenda wazimu. Unaona bwana? Kwa sababu gani mpaka leo hii kiongozi washatuma barua zaidi ya 3 kwenye akaunti yao ya Instagram. Barua 3 ni nini? Wanajishtukia yani. Hawaelewi wanafanya nini.
Mmeambiwa msiende uwanjani mnaenda, ni utoto.
Wameambiwa wasiende uwanjani. Mamlaka ya mpira imesema, jamani mechi hakuna, wameenda. Alafu nikuibie siri, wamepita mlango wa nyuma, wameruka ukuta. Wako peke yao pale.
Kwa hiyo hili swala la utoto ni kumbe inaonekana dhahiri.
Wale ni wajinga, sio watoto, wajinga wapuuzi. Wao unajua kabisa Simba hawapo uwanjani. Marefali hawapo. Waamuzi wote hawapo. Kamisa wa mchezo hayupo. Unaingia kinyume nyume namna hii. Na wengine wanaruka ukuta, wengine wanaingia kwenye milango mingine. Maana yake nini? Ndio maana nakwambia bila mambo ya ajabu ajabu, bila upendeleo na rushwa, bila mambo yote ya kipuuzi wanayoyafanya, wale jamaa wanapotea. Wanakufa kabisa yani, hawapo kwenye mpira. Kwenye ramani ya mpira hawapo. Hebu unajua kitu kingine kinachowauma? Ameshuka kocha kuja kufundisha Singida Black Stars, au sio bwana? Kutoka Ulaya.
Milodi Hamdi ama yupi?
Uchebe.
Chebe, Patrick Aussems.
Anatua tu airport, bwana vipi huko kwenu? Mwandishi wa habari alimuuliza swali la kichokozi kama alijua vile. Akamwambia huko Simba tu. Hicho kitu kinawauma. Huko wanasemwa Simba, unamwona Gamondi yule, yule mtoto kautaka yule. Sikarudi kwao sijui yuko wapi huko. Akitua hapa siku moja, akiulizwa, bwana Argentina, mpira unatajwa wa Tanzania, atakujibu ndio. Klabu gani? Atakwambia Simba. Ule mwaka ambao nani anaingia hapa mwaka huu, si ndio Simba katoka kupiga goli 5? Kapigwa mpaka mwandishi habari, wewe lakini hao Simba umepigwa 5, ambia haijalishi, lakini Ulaya wanaijua Simba. Sisi tuna mabalozi wengi huko. Samatta sasa hivi anaitangaza Simba ndani ya wapi? Ugiriki. Wao hawajui hilo. Sisi tulitegemea kama kuna goli bora, kiatu cha goli bora kitakuja kwenye ligi yetu. Sisi hatuna malueluwe bwana, sisi tushatoka huko kitambo. Wale viongozi wa Yanga ni wenda wazimu.
Kwa kile ambacho wamekifanya.
Sio watoto. Mimi namrekebisha kauli wale Karia afute kauli yake. Wale ni wenda wazimu.
Na alichokizungumza Manara,
Alichokizungumza Manara ni kitu cha kutumwa. Futari ile.
futari imemlevya.
Futari ile. Bwana njaa nisikufiche. Aliyetoa kauli ya kwamba adui muombe njaa, alo aliona mbali. Ile njaa inayomsumbua Manara. Kapewa futari na bosi pale chochote kitu, na kaandaliwa mazingira mazuri ya sikukuu.
Kajaziwa mfukoni kidogo.
Kaandaliwa maandalizi mazuri, familia yake imepewa nani ofa. Ushaona bwana? Kaenda kulopoka. Hata wewe leo hii kama una hela yako, unamchukua tu kalikonji. Bwana nenda akasema hivi na hivi na hivi na hivi, anaingia analopoka.
Anajiita tajiri, anajiweza.
Hakuna tajiri anayejisema. Yule bosi wa nani anasema yule kwamba yeye tajiri.
Bare salama.
Not Bakhresa. Huko umesema mbali sana kwenye Mo Bakhresa huko. Huko mbali. Hey, bosi wa GSM ashaye kukaa hadharani na kutamka yeye tajiri.
Yai kusema.
Maana yake nini? Tajiri yule. Tajiri anasema.
Semi vitendo.
Huyu njaa Kalikonji, Jemedari Saidi alisema. Oya, mnajimu alisema, mnajimu kwamba huyu njaa anatuharibia mpira wetu. Mpira umevamiwa. Mpira huu umevamiwa. Yule mwamba sasa hivi ana njaa kali. Ana njaa Kalikonji.